Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ukimwona mtu mzima analia jua kuna jambo. Natumaini utajiuliza ni jambo gani hilo ambalo mtu mzima limemkuta. Ehe, hapa hapa kupitia ndani ya Gen X Online TV kwa story ambayo inamhusu mwanadada Shishi Baby, anafahamika kama Shilole, juu ya skendo ambayo inaendelea kati yake na aliyekuwa mumewe ambaye anafahamika kama Uchebe. Sasa nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu ili upate stories na updates nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, tutakumetisha ile kilo bawis. Mwanadada Shishi Baby ameandika kwenye ukurasa wake wa IG wakala mzito sana ambao unamhusu yeye, huku akionekana katika hali ambayo kama ya kuvimba au ya kupigwa, yani mwenye kupigwa hivi. Ameandika, naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu, naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Akaendelea kwa kusema mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendelea. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanaikosesha hii ninayoiita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wananiangalia kama baba na mama. Leo nikikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya, kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita, baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa, sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua mtalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele, kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake, tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuawa. Huu ulikuwa ni ujumbe mzito ambao ameandika mwanadada Shishi Baby. Lakini pia vile vile mtangazaji maarufu hapa town anayefahamika kama Dr. Kumbuka, naye akaona si vibaya kwa hali hii ambayo imemkuta dada Shishi, lazima na yeye achangie kwa chochote. Amesema kwamba kwenye peji yake ya Instagram, sikuwahi kuingilia ndoa ya mtu hata iwe, uwaga na heshimu mapenzi na hisia za watu, ila kwa hili la Shilole hapana, inauma sana. Sio dada yangu wala sio ndugu yangu, ila nimeumizwa sana na hichi kitendo. Kwako nikiwa kama baba mwenye mke na watoto pia. Kilichoniumiza zaidi nikiwaza ulivyokuwa unateseka na biashara Sabasaba kwenye miti star kutafuta pesa, ulali siku 7 mfululizo. Leo anakuja na mwamwa mmoja gegedu anakufanyia hivi.
Sitaki kujua umefanya nini wala umemkwaza na nini, ila kwa kuwa yamefika mtandaoni lazima tudili naye huyo mwenye mashavu kama punda anachungulia kisima. Hakuna yasiyosemeka yakaisha, ila sio kwa staili hii. Naongea haya nikiwa kama mtu mwenye kupenda harakati zako, sio atokee sungura tope mmoja akusumbue. Uliambiwa wapo, ukuambiwa yupo. Official Shilole, napinga ukatili wa mwanamke na mtoto. Video inakuja soon. Hivi ndo alivyomaliza Dr. Kumbuka, na tufahamu kwamba ukizungumzia watu ambao wenye maneno kuntu hapa Bongo Bongo huwezi kumwacha Dr. Kumbuka. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bana, like, comment, utakuwa umetisha sana ile kilobao isi kabisa. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, au vipi? Ciao.
Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.